Kuweza kufanya kitu lazima uwe na ndoo tano, 5 buckets. Na hizi 5 buckets zijae, kwa sababu huwezi kugawa from an empty bucket. Kama ndoo yako ni tupu, utagawaje? Huwezi kugawa. Kwa hiyo uwe na ndoo hizi tano zimejaa. Ndoo ya kwanza ni knowledge bucket. Ndoo ya pili ni the skills bucket, ndoo ya ujuzi. Nimesema ujuzi ni nini? Ndoo ya tatu ni ndoo ya relationships, network. Ukishakuwa na hivi vitatu hivi, unaweza kupata ndoo ya nne ambayo itakuwa na resources. Ukishakuwa na hizi nne, waweza kupata ndoo ya tano ambayo ni reputation. Mimi kwa Kiswahili changu reputation kitakuwa rahisi sana, si sifa. Ni nini hasa? Ha? Asema shasia, hadhi, heshima ya mtu, ile reputation. Sasa hizi tano ukishakuwa nazo waweza kuanza kufanya biashara. Ukishakuwa huna hizi tano unakuwa mtihani kidogo. Sasa zile mbili za mwanzo zile, ujuzi na elimu, ni ndoa ambazo hakuna mtu yoyote anaweza kunyang'anya. Unaweza ukafungwa, ukahamishwa, ukafanya nini, lakini hakuna anaweza kuchukua zile ndoo zako mbili. Popote unaweza ukanyanyuka ukaanza upya. Sasa hili nalisema kwa sababu hapa tumepata vitu viwili, tumepata elimu na tumepata ujuzi, kwa sababu Ramadhani ni kitu ambacho kila mwaka tunakifanya na tunapata fursa ya kuhakikisha kwamba Ramadhani inayokuja Mwenyezi Mungu akijalia tutachana vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la ibada kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo kwa namna hiyo napenda vile vile na mimi nimpongeze ndugu yangu Iddi Jengo kwa kazi hii kubwa, si kazi ndogo, kazi kubwa. Na nyinyi wote wanataaluma mnajua tunamaliza mwaka mzima hapa, mtu pepa moja haandiki, pepa hii moja haandiki mwaka mzima. Miaka mitatu inapita ya promotion, toka na ngazi moja kwenda ngazi nyingine, pepa tatu, miaka mitatu mtu hana. UANDISHI si kazi ndogo, UANDISHI ni kazi. Ukimwona mwenzao kama hivi kaandika kitabu, basi tumpe zile sifa zake. Mwenyezi Mungu amejalia amefanya jambo kubwa, na apate thawabu za ibada hii vile vile, kwa sababu kitabu si kitu kidogo. Lakini vile vile nataka kusema kwamba hii iwe pia ni chachu kwamba itumike hii kazi hii ili naye apande kutoka kazi moja kwenda kazi. Sisemi kwamba tunampandisha, lakini atapitia zile taratibu za kawaida mpaka atapanda inshallah kuja katika kazi.
Kuwa na umakini, lakini pia ni uwezo wa kufahamu, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kuzingatia, ni uwezo wa kufikiri ama wa kutafakari, ni uwezo pia wa kupanga mambo, uwezo pia wa kuamua. Yote hayo yanakusanywa kwenye kapu moja la utambuzi kupitia hizo pathways au njia ambazo tumezisema. Lakini tunaweza kugawanya utambuzi katika makundi makubwa mawili kwa misingi ya hizo references ama rejea ambazo nimezibainisha. Moja ni utambuzi wa kiroho. Yani moyo, roho ina utambuzi. Yani inapoingizwa katika mwili wa mwanadamu inaingizwa ikiwa na utambuzi. Na huu ni utambuzi ambao umebainishwa katika sura ya 7 nambari 172, na hii ni ile aya ya mkataba. Hii ndio aya mama ya majukumu tuliyoagizwa katika uso wa ardhi hapa.
Na namshukuru Mungu, ilikuwa ni Ramadhani, na Ramadhani ya mwaka jana, sio mwaka huu, mwaka jana 2024 ilikuwa nimehitimisha hii kazi. Kutokana na changamoto za hapa na pale sikuweza kuitoa, lakini leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nimeitoa zawadi hii kwa wanadamu wenzangu ili na mimi niwe nimechangia katika kuleta maarifa ama kuboresha maarifa tuliyokuwa nayo.
Changamoto zipi ulikabiliana nazo kwenye safari yako ya uandishi wa vitabu?
Hakuna kazi duniani ambayo haina changamoto. Na moja ya changamoto kubwa ni kwamba kupungukiwa na muda. Wakati nilikuwa nikiwaona baadhi ya watu wanasema, ngoja nikapoteze muda, mimi nikawa natamani ule muda waniuzie mimi kama ingekuwa inawezekana ili niweze kuutumia. Lakini changamoto kubwa kabisa ni kuchoka katika kufikiri na kuendelea bila kuchoka. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilinihitajia baadhi ya mambo Nisiyafanye kwa ufanisi, lakini jambo hili nilifanye kwa ufanisi mkubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza na baraka zake na mapenzi yake ameniwezesha nimeweza kupiga hatua mpaka kufikia hapa tulipofikia leo. Na hiyo harakati tumeianza, ni kweli jamii yetu si kwamba haipendi, lakini haijashajiishwa vizuri kupenda. Kuna vitu wanavipenda havina maana, lakini kwa sababu tu ya kuhamishwa kutoka kwenye maandishi basi inakuwa inawapa uzito. Lakini ambacho mimi ninachofikiria ni kwamba kila mmoja wetu akionyesha tija aliyoipata kubwa kupitia yale maandishi aliyoyasoma, basi inaweza ikawa ni hamasa kubwa kwa wenzetu, kwa sababu ada hii ya kusoma vitabu ikirudi kwetu wa Tanzania, kuna mambo mengi sana tutayafanya katika ubora wa hali ya juu. Lakini sambamba na hilo, tupo kwenye harakati ya kitabu chetu kupatikana kwenye mtandao wa Amazon, lakini pia kupatikana katika mtindo wa audio ama kusikia. Kwa hiyo tunakusudia katika masiku ya mbele kuiboresha kazi hii ili mtu awe anaweza kuisikia kwa wepesi. Lakini si hivyo tu, nimeshauriana na baadhi ya wenzangu, Mungu akitufanyia wepesi tunaweza tukatengeneza filamu maalum inahusiana na kitabu hiki kwa namna ilivyo. Naamini kwa kupitia ujumla wa mambo hayo, basi kuna tija itapatikana ya namna ya kipekee na watu wataelimika kwa namna moja ama nyingine.
Matarajio na kitabu kinakwenda kutatua mambo gani kwenye jamii?
Matarajio yangu ni kwamba watu wengi watakisoma, na wale watakaokisoma basi kwa yale watakayosoma ndani yake basi itawapa hamasa watu wengine pia kusoma. Lakini matarajio mengine ni kwamba kuna baadhi ya watu kwa kuniona mimi na uchanga wangu kwenye maarifa, itakuwa ni hamasa ya wao kuandika kitu kilichokuwa kizuri zaidi ya hiki ambacho mimi nimekifanya. Lakini pia nimejiandaa katika matarajio, watu watanishauri vizuri sana kwa hili ambalo ni
Wakakitumia kile kitabu wakakisoma na kukielewa vizuri, wataweza kuishi katika maadili ya Kiislamu na kuzingatia yaliyohalalishwa na kuacha ambayo hayatakiwi.
Ni muhimu kiasi gani kuishi kwenye misingi ya dini ya Kiislamu pasipo kujali kwamba Ramadhani imekuja au haijafika?
Kwa umuhimu wa kuishi katika maadili hayo kabla ya kuingia katika Ramadhani, kwanza inakusaidia, tuseme kwa mimi hapa nikiishi katika maadili hayo pasina ya Ramadhani, inanisaidia mimi hapa kuwa mwongofu na kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata yaliyoamrishwa na kuacha mabaya.
Tumalize, umuhimu wa hichi kitabu kwa upande wako wewe binafsi na kwa vijana wengine ukoje? Unadhani kina umuhimu gani?
Umuhimu wa hii kitabu unasaidia.